Hello, mambo vipi? Karibu tena katika mfululizo wa vipindi hivi ambapo tunajifunza jinsi ya kupiga picha na jinsi ya kupiga video. Leo tunakwenda kujifunza mambo ya msingi matano. Mambo ya msingi matano ambayo unatakiwa kuyazingatia katika setting ya kamera kabla hujapiga picha au kabla haujapiga video. Unaweza ukakutana na wataalamu tofauti wakakupa mambo mengine zaidi ya matano. Hata mimi pia ipo siku nitaongeza zaidi ya matano, lakini leo hebu twende tukaangalie matano ambayo ni ya msingi sana. Jambo la kwanza, lazima ujifunze au ujue namna ya kufanya kitu kinaitwa white balance. Jambo la pili, jifunze namna ya kufanya kitu kinaitwa picture style. Jambo la tatu, la nne na la tano, haya mambo matatu ya mwisho ni kama jambo moja, lakini ni matatu ambayo yanategemeana na kutengeneza muhimili mmoja. Jambo la kwanza ni shutter speed. Jambo la pili ni aperture. Na jambo la tatu ni ISO. Narudia tena, haya mambo matatu ya mwisho yana uhusiano mkubwa kiasi kwamba yanaweza katengeneza muhimili wa jambo moja. Kwa hiyo mambo ni matano, lakini haya matatu ya mwisho yanategemeana. ISO, shutter speed na aperture ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo mambo matano ya msingi katika upigaji wa picha: white balance, picture style, aperture, shutter speed na ISO. Katika kipindi kitakachofuata tutakwenda kuchambua kitu kimoja kimoja kinafanyaje kazi na hivi vitatu vya mwisho vinafanyaje kazi na jinsi gani vinaweza kutegemeana. Mpaka kufikia hapo kwa leo nimefika mwisho wa kipindi changu. Tumejifunza mambo matano ya msingi ya kuweza kuyafahamu kabla hujaanza kupiga picha. White balance, shutter speed, aperture, ISO na picture style. Bye.